Unaamini kwamba
Mechi ya marudiano itakuwa ni mechi ya Watanzania wote, na sio ombi, ni amri. Watanzania tuungane kuhakikisha tunabakisha ile kombe hapa.
Watanzania, unamaanisha Young Africans, Azam FC na Mungo,
Tuungane. Nimesema Namungo, Coastal Union, Ihefu, tuungane.
Young Africans
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
yote ya kimichezo ambayo anachukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, RS Berkane dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao unapigwa tarehe 17 kule nchini Morocco. Mchezo wa pili utakuwa ni tarehe 25. Kizungumkuti kimekuwa ni uwanja wa marudiano. Itakuwaje? Karibu sana tuongee na Dosa hapa, mtazamaji wa Sanga TV. Upo vizuri Dosa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Nilikuwa na changamoto ya mafua lakini hivi sasa naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko sawa sawa, nimefurahi. Nimekutana na familia yangu ya Sanga, ni kitambo kidogo, lakini hakuna namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza na nyinyi leo kukutana na mimi pamoja.
Muda mrefu sana umepita tujakutana na Dosa. Hatimaye leo tumekutana wasaa mzuri kabisa ambapo mnyama anaenda kutupa keti yake ya kwanza kabisa mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane. Kizungumkuti umekuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambao umekuwa unazungumziwa sana. Simba hatiani kukosa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii kuna namna ambavyo Simba inawasili ama uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinaogopwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Mnyama dhidi ya RS Berkane, fainali ya kwanza. Unashaka na Simba akiwa ugenini, lakini huu kwako unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Mechi ngumu. Mechi ngumu sana. Vinakwenda kukutanishwa vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Vinakwenda kucheza vilabu vyenye historia kubwa kwenye bara la Afrika. Kila Mtanzania, kila Mwanaafrika anajua historia ya Simba. Inawezekana hatujaiona fainali muda mrefu sana, hii ndio ikawa ni sababu ya watu kubeza. Lakini mimi kama mdau wa mpira, mimi kama mzalendo wa nchi ya mama, mimi nafahamu sana ubora wa Simba. Naamini mchezo utakuwa mgumu, na mimi najua focus ya Simba kuelekea mchezo huo. Plani ya Simba mimi naijua. Na niwaombe wana Simba, tusiingie uwanjani. Kisema tusiingie tunaonekana mimi pia Simba, eh? Lakini
Unaomba wana
huwa nazungumzia kama Watanzania. Basi niwaombe wana Simba, wao wenyewe wanajua wanakwenda kucheza mchezo mgumu na wanajua kama watakwenda kufungwa, kwa sababu moja ya timu ambayo inautumia uwanja wake vizuri basi ni RS Berkane. RS Berkane amefika fainali kwa kutumia uwanja wake vizuri. Inawezekana atakutana upinzani mgumu kutoka kwa Simba, lakini bado mimi naipa nafasi Simba nani RS Berkane kushinda kwenye mchezo wa nyumbani. Lakini tutafungwaje kama Watanzania? Kama tukifungwa tusifungwe kwa kudhalilishwa. Kama kufungwa tusifungwe goli 5. Kwa sababu mimi najua moja ya timu inayopenda kuruhusu goli 5 ni Simba. Tujikaze Watanzania. Wajikaze Simba. Kama ukifungwa tufungwe goli 1. Kama kufungwa wafungwe goli 2. Mimi naamini mechi itakayo marudiano itakuwa ni mechi ya Watanzania wote.
unaamini kwamba
Mechi ya marudiano itakuwa ni mechi ya Watanzania wote. Na sio ombi, ni amri. Watanzania tuungane kuhakikisha tunabakisha ile kombe hapa.
Watanzania, unamaanisha Young Africans, Azam FC na Mungo,
Tuungane. Nimesema Namungo, Coastal Union, Ihefu, tuungane.
Young Africans tumsaidie mnyama kulibakisha kombe nyumbani.
Sanga. Kwa nini ninapotaja tuungane lazima utaje Yanga? Mimi nimesema Watanzania. Na mimi nikataja baadhi ya vilabu, si ndio? Lakini wewe ina maana kila nikizungumza kitu lazima utaje Yanga. Una nini na Yanga? Mimi najua wewe ni Yanga, lakini usipelekee kati ya kwamba wana Yanga wakaniona kwamba mimi ni mnafiki.
Bana, RS Berkane Morocco, Simba si mgeni sana katika ardhi ile. Majanti wakubwa wakubwa Simba kule ameshawafuata, experience ipo kubwa sana. Kuna namna ambavyo hata RS Berkane mwenyewe anamhofia Simba kucheza haya mashindano ya kimataifa mara kwa mara.
Ndio maana nikasema mechi itakuwa ni ngumu. RS Berkane ni timu ambayo inapenda kumaliza mchezo nyumbani kwake. RS Berkane ameingia fainali kwa kupata faida ya kushinda goli 4 nyumbani kwake. Ndio maana nikawaomba wana Simba, wachezaji wa Simba, kama mmeamua kukubali kufungwa msifungwe goli 5. Kama mkiamua kufungwa msikubali kufungwa Goli nyingi, goli tatu. Na mimi niwape siri wachezaji wa Simba.
Kwamba
RS Berkane mipira yao, magoli yao ni set pieces tu.
set pieces RS Berkane.
Tu.
Kuna namna ambavyo umewafanyia research analysis
Nimewachunguza. Sikupata muda ya kuwapa siri wana Simba.
ila leo hii umeamua itoboe siri.
Naamini Sanga itafikisha salamu hizi Morocco.
Na tupo
Naamini Sanga itafikisha salamu hizi makao makuu ya Simba Msimbazi. Magoli ya Simba mengi, magoli ya RS Berkane mengi yanafungwa kwa njia ya faulu. Magoli ya Simba nani RS Berkane mengi yanafungwa kwa njia ya kona. Kwa hiyo kuna haja ya kuwaambia wana Simba, kuna haja ya kukumbusha wana Simba kama mzalendo wenu, muwe makini na hii mipira.
Unamwona Mwalimu Fadlu Davids anaenda kudefense zaidi kwenye huu mchezo.
Ni mwalimu mzuri, na bahati njema mwalimu Fadlu anaitambua vizuri Morocco. Alishakuhudumu pale akiwa kama mwalimu. Mimi naamini kama RS Berkane atashinda pale Morocco, lakini cha moto atakiona kutoka kwa Simba Sport Club.
Ndio hii Simba analilia uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba mechi ya marudiano imaliziwe hapa.
Simba atacheza uwanja wowote, iwe Zanzibar atacheza, iwe Benjamin Mkapa atacheza, lakini still naendelea kusema Simba ni bora, ni bora.
Simba kuliko RS Berkane. Hii mechi nani anaingia kama underdog?
Sanga,
Tukiweka pale namna experience kushiriki mashindano ya kimataifa mara kwa mara, RS Berkane na Simba nani kama underdog?
Sanga, eneo gumu unaniuliza hilo.
Tuangalie namna ambavyo
Shida yako Sanga, unapenda maswali yako ya kulazimisha. Yaani swala lako na lazima Dosa alijibu. Kwa hiyo unataka niseme kwamba Simba anaingia kama giant kwenye mchezo?
kwamba Simba ni giant mbele ya
Ah, wewe umesema.
nani kama underdog?
Unataka niseme kwamba RS Berkane anaingia kama underdog kwenye mchezo?
Unamaanisha kwamba RS Berkane,
Nimesema unataka niseme maneno hayo?
thibitisha kama ndio ipo hivyo.
Sanga, usitake kuaminisha watu. Kuna watu wanaamini kwamba Dosa ni Simba. Kuna watu wanaamini kwamba Dosa anatumika na watu wa Simba.
Tuzungumzie uhalisia mimi na wewe. Nani kama underdog?
Nani kama underdog?
Tuzungumzia Simba ni bora kuliko RS Berkane mwanzo.
Simba anachokosa kwenye mashindano ni kombe.
Ila Simba ni bora kuliko Berkane. Tunakubaliana mimi na wewe.
Simba ni mkubwa kuliko RS Berkane. Sinaenda kaangalia kwenye renki ya kafu.
Kauli yako inaweza kututhibitishia kwamba si
Ngoja basi. Ngoja. Sanga. Ubora wa klabu, ubora wa timu unaangaliwa na renki.
Of course.
Au mnapingana na renki? Kama mnapingana na renki, basi waambie watazamaji wako kwamba Al Ahly sio bora kwenye bara la Afrika, si ndio? Simba ya ngapi?
Simba kama ya 4 hivi ilitoka juu.
RS Berkane ya ngapi?
RS ukiangalia hata kwenye top 10 pale umuone.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba RS Berkane anaingia kama underdog kwenye mchezo?
Kwa mujibu wa takwimu na ranking, underdog Berkane ni underdog kwa Simba.
Sanga, kuna nyakati unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu akupe bahati.
Tukubaliane mimi na wewe. Kwamba unachotaka kumaanisha
RS Berkane ana bahati ya kuchukua huu ubingwa, lakini hana ubora wa kumfikia Simba, hana ukubwa wa kumfikia Simba.
ila kwenye huu mchezo anaingia. Tumekubaliana ni
RS Berkane anaingia kama underdog kwenye mchezo.
nilichokuwa na kitacha ni Kodosa kwamba Berkane anaingia kama underdog kwenye mchezo. Tuangalie kwa namna ambavyo Elie Mpanzu performance ya hizi mechi takriban Al Masry home and away, lakini Stellenbosch kuna namna Berkane anamuwaza Elie Mpanzu zaidi kuelekea kwenye mchezo.
RS Berkane na wachezaji wazuri, wana timu nzuri, huwezi ukawabeza, huwezi ukawabeza, lakini lazima ukubali na ukiri uwezo wa Elie Mpanzu.
Kwamba nimekuuliza huenda akawa anamfanyia analysis kubwa sana Elie Mpanzu.
Lazima kila timu lazima ifanye analyze ya mchezaji ambaye wa kuchungwa. Hata Simba kuna wachezaji wamefanyia analyze ya wa kuchungwa kwenye huo mchezo. Kwa hiyo mimi naamini mmoja ya mchezaji ambaye atakwenda kutoa challenge kwenye fainali ya kesho basi ni Elie Mpanzu.
Moja ya wachezaji ambao
Atakwenda kutoa challenge kwa RS Berkane ni Elie Mpanzu. Lakini ubora wa Elie Mpanzu sio umeusikia? Sio umeusikia?
of course
Umeusikia kuna timu inamtaka?
hapo hapo kuna timu inamtaka Young Africans wamesema Elie Mpanzu ni mchezaji wao lakini yupo Simba. Hii inatudhihirishia kwamba viongozi wasemaji wa Young Africans wamekubaliana na quality ya Elie Mpanzu.
Nilisema mimi
Kwamba
Moja ya mchezaji ambaye amekuja kuleta mapinduzi ya mpira wetu wa miguu ni Elia Mpanzu. Lakini kuna baadhi ya watu wasiokuwa na uelewa wa mpira walinitukana, walinidhihaki, wengine wakanitenga. Lakini leo kuna baadhi ya vilabu vimeungana na Dosa, kuna baadhi ya watu wameungana na Dosa.
Dosa, tunaweza kutumia kauli hii kwamba Benjamin Mkapa kimekuwa ni kiwanja ambacho kinaogopwa zaidi.
Mechi kesho, lakini
Tuzungumzie kwa namna ambavyo kweli sakata la uwanja limekuwa. Mechi tutaenda kuichambua kwa namna ambavyo mnyama anaingia. Tuzungumzie uwanja wa Benjamin Mkapa. Nimekuuliza kwamba ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinaogopwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, nacho kinaingia.
sitofahamu iliyotokea siku ya jana imekwenda kudhibitisha ukubwa wa Simba. Sitofahamu iliyotokea jana imekwenda kudhibitisha kwamba kwa Mkapa toki mtu.
Sitofahamu ambayo imetokea jana.
Imekwenda kudhibitisha ukubwa wa Simba. Sitofahamu iliyotokea jana imekwenda kudhibitisha kwa Mkapa toki mtu. Na sio kwa RS Berkane tu Sanga. Vilabu vingi vinapata ukakasi mkubwa vinapokuja kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Vilabu vingi Dosa.
Vinapata ukakasi kuja kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tumeona Al Ahly akija kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, either awe anacheza na Yanga, either awe anacheza na Simba. Lakini nataka nikiri, moja ya timu ambayo ina faida ya kutumia uwanja Benjamin Mkapa ni Simba Sports Club.
Moja ya timu ambayo
Ina faida ya kutumia uwanja Benjamin Mkapa ni Simba Sports Club. Na ndio maana nikasema sitofahamu ya jana imekwenda kudhibitisha ukubwa wa Simba.
na mimi nikakuuliza Benjamin Mkapa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinaogopwa zaidi hivi sasa.
Sitofahamu ya jana imekwenda kudhibitisha kwamba kwa Mkapa toki mtu.
Kauli yangu Dosa,
Nimesema, nikisema toki mtu ina maana nimekujibu.
kwamba ni kiwanja ambacho kinaogopwa.
Na vilabu vingi kutoka kwenye bara la Afrika nimekutajia. RS Berkane anajua uwanja Benjamin Mkapa ameshafungwa na Simba. Wydad Casablanca anajua uwanja Benjamin Mkapa kashafungwa na Simba. Al Ahly anaujua uwanja Benjamin Mkapa kwa sababu ameshafungwa na Simba. Horoya anaujua uwanja Benjamin Mkapa kwa sababu ameshafungwa na Simba. Vilabu vingi vinatoka kwenye Afrika Magharibi, Kaskazini, vinajua uchungu wa Benjamin Mkapa. Inawezekana hii ikawa ni faida kwa RS Berkane kwa kucheza tofauti na Benjamin Mkapa.
Kwamba inawezekana ikawa ni faida kwa RS Berkane kucheza Benjamin Mkapa. Kuna namna ambavyo Simba inawaathiri kwamba nusu fainali ya kwanza dhidi ya Stellenbosch ilichezewa New Amaan Complex Zanzibar. Mnyama tena kama akienda Zanzibar, hii itakuwa ni athari kiasi gani kwa upande wa Simba?
Bado nachelea kusema Simba ni timu kubwa. Simba haipaswi kuogopa uwanja. Kwa level iliyofikia Simba, hata wakiambiwa wachezaji wa bati wacheze. Simba ni kubwa kuliko RS Berkane.
Simba ni kubwa, tunakiri kusema hivyo.
Kuliko RS Berkane.
Dosa, na kauli yako huenda ikawa ina uthibitisho ama
Nishawahi kuongopa? Ama Sanga nishawahi kuongopea? RS Berkane anajua anakwenda kucheza na Simba. RS Berkane anajua historia ya Simba. Na ndio maana amekwenda kucheza mind game kabla ya tarehe 25. Kwa sababu taarifa hizi haikuwa haina haja kutoka jana. Kwa sababu wameamini tunakwenda kuiharibu Simba kisaikolojia. Tunakwenda kutoa taarifa kabla ya siku mbili fainali ya kwanza. Nikimaanisha na kuna kucheza siku ya kesho Morocco.
Of course.
Si ndio?
Sahi.
Hii mimi naweza nikasema ni mind game, lakini bado inakwenda kuwatia Simba kwenye hali ngumu kwenda kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Dosa, RS Berkane mapema baada ya taarifa kutoka na wao walikiri wakathibitisha kwamba fainali ya pili ni kule New Amaan Complex Zanzibar, na taarifa zikaeleza kwamba tayari RS Berkane wamebooking hadi hoteli ya kufikia Zanzibar. Kuna namna RS Berkane wakiangalia atmosphere, anazungumzia hali ya hewa ya Benjamin Mkapa, ile full house watu 60,000 pale, kuna uoga huwa unaingia. Simba slogan ambazo wametengeneza Benjamin Mkapa huenda zikawa zinaogopesha sana timu nyingi kama hiki ambacho tumekizungumzia, na hii huenda ikawa ni fitna ama ni hujuma Simba anafanyiwa kukosa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hata Simba wenyewe kwa wanajua kabla ya siku ya jana kwamba uwanja watakwenda kucheza Azam nani Zanzibar.
Walikuwa wanajua. Simba walikuwa wanahitaji muda kupisha mchezo wa kwanza. Lakini RS Berkane na Kafu wamecheza mind game kwa Simba.
RS Berkane na Kafu
Wamecheza mind game kwa Simba. Kwa sababu ukiitaja Kafu unataja RS Berkane.
wamewatoa Simba, of course, miongoni mwa rais wao wa klabu.
Si ndio? Ukiitaja RS Berkane unahitaja Kafu. Lakini bado mimi naamini Simba ni kubwa kuliko RS Berkane. Simba wanachotaka kufanya wao ni kuwa smart tu. Kuanzia kwa mashabiki wanahitajika kuwa smart. Wachezaji wanahitajika kuwa smart. Viongozi wa Simba wanahitajika kuwa smart. Mimi naamini licha kwamba mchezo utakuwa ni mgumu zaidi ukichezwa Zanzibar, lakini bado naamini Simba ni kubwa kuliko RS Berkane.
Dosa, nimekuuliza mwanzo, huenda kuna fitna ama hujuma anafanyiwa Simba.
Nimesema hii ni mind game, lakini ukija kwenye uhalisia bado tunakwenda kuonyeshwa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa una changamoto. Na jana mmemsikia vizuri naibu waziri, tumeanza kuboresha kwenye viti.
Taarifa zinaeleza kwamba tayari ukarabati umekamilika Benjamin Mkapa. Kafu kuja kukagua, wanasema kwamba watatoa taarifa rasmi. Kuna namna ambavyo hii taarifa za Kafu zinachelewa, na kwa namna Simba tayari tiketi zimeanza kuuzwa. Dosa, nikakuuliza kuna namna ambavyo Simba wanazungukwa
Mimi sitaki kuamini ile kwamba Simba anazungukwa, lakini bado naamini kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa kwenye matengenezo makubwa. Lakini Sanga, waambie watu uwanja wa Benjamin Mkapa sio wa Simba,
uwanja wa Benjamin Mkapa.
sio wa Yanga.
Kwa nini Simba ni Benjamin Mkapa? Unapowatoa Simba Benjamin Mkapa, kelele kama hivi zinakuwa ni nyingi. Simba kuna nini wameweka Benjamin Mkapa? Tunaweza tukahisi kwamba Simba kuna kitu Benjamin Mkapa?
Hizo ni imani brother. Unachotaka kusema wewe ni imani.
Tunaweza tukahisi hivyo.
Imani tu hizo, achana nazo. Kwani Simba aje kufungwa hapa Benjamin Mkapa? Simba kashatolewa hapa kwenye Benjamin Mkapa na Yudi Songo kwenye hatua muhimu kabisa. Simba kashafungwa hapa na nani wale Galaxy wamemfunga kwenye hatua muhimu. Kama ingelikuwa kama hivyo unavyosema wewe, Simba angekuwa mechi zote ana shida. Simba angekuwa ni bingwa Afrika mara zote. Unapaswa kuheshimu kiwango anachokionyesha Simba. Unapaswa kutumia chombo chako cha Sanga kuaminisha Watanzania kwamba this season ni ya Simba.
Huu mwaka Dosa, hii taarifa upande wa pili wamefurahi sana.
Ni ya Simba.
Young Africans mara baada ya taarifa kutoka, inaonekana Ali Shabani Kamwe naye aliposti kuelekea Zanzibar, Privadinho aliposti kwamba kuelekea Zanzibar. Kuna namna ambavyo Young Africans wamefurahi Simba kuelekea Zanzibar.
Mtu akienda Zanzibar amekwenda Tanzania.
Kwa nini Young Africans wamefurahi zaidi Simba?
Nimesema mtu akienda Zanzibar amekwenda Tanzania.
Ukiwa unamaanisha nini?
Msitake kutengeneza scenario ikaonekana Zanzibar sio nyumbani kwetu. Acheni kabisa. Zanzibar ni Tanzania na moja eneo ambalo lina utulivu mkubwa, lakini bado ina kiwanja bora kwenye nchi ya Tanzania. Leo Zanzibar inakaribia kwenda kuandika historia fainali ya shirikisho kuchezwa kwao, tena kombe likiwa uwanjani. Lakini nyinyi mnataka kutengeneza propaganda wakaonekana wa Zanzibar sio wa Tanzania. Wa Zanzibar ni wenzetu.
Ni kwa nini Simba hawataki kwenda Zanzibar? Mimi na wewe tuulizane hapa.
Simba hawajasema chochote hilo. Usitaki kuwasingizia Simba. Hawajatoa statement yoyote kwamba wamegoma kwenda Zanzibar. Achana nayo mambo. Tena ukiongoja, ukiendelea na propaganda yako, hii Sanga itafungiwa.
Taarifa
Hii itafungiwa.
hisia za mashabiki wengi Dosa.
Achana mashabiki wa Simba. Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba ni vilaza. Shabiki anakaa Mbagala, unatarajia nini?
Mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Stellenbosch pale Zanzibar, matokeo yalikuwa ni bao 1-0. Kuna namna ambavyo ule mchezo wenyewe wanasema ulikuwa una ugumu. Wakasema laiti ingelikuwa ni Benjamin Mkapa tusingepata ushindi wa bao 1.
Hao ni wajinga na wapuuzi kabisa. Wajinga na ni wapuuzi. Na ni ushamba unaoleta. Ile ni semi final. Wao tarajia fungwa goli 5 yule. Wamekwenda kucheza timu ambayo inashika nafasi ya 4 ligi ya kwao South Africa. Unataka kuifunga goli 5? Wewe unajua ni Marumo wale? Au unajua ni Hefu wale? Bongo watu hakuna heshima.
Umecheza mechi, umefuzu fainali, umeshinda goli moja, unaleta kelele. Nakwambia ule uwanja mgumu, hata uonyeshe uwanja babako
Benjamin Mkapa
wa kwao
wanasema ni nyumbani kwao.
ni wa kwao, ule uwanja ni wa Simba.
Nyumbani kwao.
Tena ifikie wakati serikali iweke mpango mkakati, kila mtoto ajitegemee. Hata tunapokuja kwenye mashindano ya kimataifa, kuna uwezekano mkubwa Yanga kujenga uwanja kwa mwaka mmoja. Kuna uwezekano mkubwa Simba kujenga uwanja kwa mwaka mmoja. Unajua familia za watu wa bara, mimi napenda sana malezi yao. Wao mtoto akifikisha miaka 18 wanamwambia nenda katafute mambo yako, kajitegemee.
Kajitegemee.
Lakini huku pwani tunakumbatiana, mtoto ana miaka 30 anakaa kwa babake, kwa mamake. No shida. Yaani Yanga na Simba wanalelewa kipwani.
Laiti ingelikuwa Simba na uwanja wake haya yote asinge.
Yasingetokea haya. Kuna watu wanakwenda mbali wanailaumu serikali. Wanakuambia serikali imeshindwa kutusaidia kwenye hili. Sanga, ule uwanja ni kwa ajili ya timu ya taifa,
Si Simba na Yanga.
sio Simba na Yanga. Wao wameingia kanani mkataba juzi, wamesema watajenga uwanja, wajenge kama ni rahisi.
Jiruti aliingia pale na kusema
Wajenge kama ni rahisi. Siku na kula tuliambiwa Ikulu siku ile. Tukaambiwa mpaka mwezi wa 6 uwanja utakuwa umejengwa. Mbona haujenga? Brother, sio kila kitu unachokifanya ni mwenzako wewe kwako kuona ni rahisi. Serikali ina mikakati yake. Serikali inakarabati uwanja kwa ajili ya mashindano ya CHAN. Serikali inakarabati ule uwanja kwa ajili ya AFCON 2027. Tena kama ikiwapendeza serikali, hata mashindano ya ndani Yanga na Simba wasicheze kwenye ule uwanja.
Dosa, kauli ya Magori baada ya kuibuka sakata hili amesema kafu kwa kuepusha fujo mechi ipigwe Benjamin Mkapa. Ni kama viongozi wa Simba wamekubaliana heri iwe shari. Kuna namna ambayo kitafsiri kauli ya Magori ni kama anaamua kwamba heri iwe shari kuliko kwenda kucheza New Amaan Complex Zanzibar. Kauli ya Magori umeisikia?
Magori, mzee Magori ni mwandamizi wa Simba. Atoke kwenye hizi siasa. Kama kiwanja kija kizi viwanja, tuheshimu mamlaka ya CAF. Lakini kama nataka iwe shari, wagome.
Waseme kwamba hatuchezi.
Waseme hatuchezi. Sio nataka shari. Sio nasema kama shari iwe shari, wagome. Shida sana kuongozwa na viongozi wazee. Magori ni nani kuna kutoa zile taarifa? Sisi taarifa ya Simba tunaisubiri kutoka kwa mwenyekiti. Taarifa ya Simba tunaisubiri kutoka kwa msemaji wa Simba. Lakini sio kila mtu yuko kwenye bodi ya Simba anatoka mbele anasema. Haiwezekani tukaendesha mpira kwa namna hii. Lakini niseme kitu kimoja. Mafanikio ya Simba ni mafanikio ya nchi nzima ya Tanzania.
Mafanikio ya Simba ni mafanikio ya nchi nzima, atakuja kulizungumzia hapa kwa namna ambavyo hii kauli itakuja kuichakata na kuidadavua. Dosa, umewatazama viongozi wa Simba wameongea mengi kuhusiana na sakata hili. Taarifa rasmi ya Simba ni kwamba uwanja ama mechi ya marudiano itachezwa wapi ni baada ya mechi ya kesho kutamatika. Ni kama Simba wenyewe hawana uhakika hii mechi itachezwa wapi. Angali tiketi wameshaanza kuuza tayari. Hili kwako limekaaje? Taswira unaipigia taswira gani kwenye tiketi na kusema kwamba uwanja wa mechi ifuatayo tutatoa baada ya mechi ya kesho kutamatika na tiketi inaendelea kuuzwa?
Kwenye tiketi, kwenye nini?
Hili kwako limekaje?
Pengine wana uhakika
Kwamba
labda itachezwa Benjamin Mkapa. Lakini kama na Simba wana uhakika mechi itachezwa Amani, waache mara moja kuuza tiketi.
kama Simba
Wana uhakika na wanajua mechi itachezwa Amani, waache mara moja kuuzia tu tiketi. Hii itakuwa ni wizi na dhulma. Uwanja Amani tunajua uwezo wake
Capacity ile
15, 18. Benjamin Mkapa watu 60,000. Kwa maana hiyo ukichukua pesa za Watanzania 60,000, mechi ikenda kuchezwa Amani, fahamu wewe umeingia kwenye dhambi ya dhulma. Fahamu wewe umeingia kwenye dhambi ya kupora wala la hoi. Kuna watu wanatoka Kigoma, naona kwenye mitandao, mnazi mmoja wa Simba anatoka Kigoma kwa mguu, lakini mimi siamini kama anatembea kwa mguu yule. Mimi watu wa Kigoma nawajua bwana, mimi nawajua watu wa Kigoma.
wangu
Yule inawezekana ana usafiri wake maalum.
Anasema anatembea kwa miguu.
Muuni Kigoma kwa mguu muone wapi? Hayo mambo anaweza maswahaba tuna hawapo tena hivi sasa.
Inawezekana.
Hakuna anayeweza. Watu wa Kigoma mimi nawajua, watani zangu. Watu wa Kigoma wameishi kwetu Tanga, wameoa Tanga. Inawezekana kani baba zetu, inawezekana kani mama zetu. Na huu ni uhuni. Haiwezekani mtu anatoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa mguu. Wewe unaweza?
Dosa, kauli ya Ahmed Ally inaweza katudhihirishia kwamba mechi ipo Benjamin Mkapa na si ya New Amaan Complex, kusema kwamba taarifa imetoka na kusisitiza kwamba wanasimba wanunue tiketi kwa fujo.
Anasema
Kauli yake inaweza ikatuaminisha kwamba mechi ni Benjamin Mkapa na si New Amaan Complex.
viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba wanahitajika kuwa smart sana. Tutoke kwenye propaganda. Kama wanaamini mechi inachezwa Dar es Salaam, wahakikishie Watanzania mechi inachezwa Dar es Salaam.
Kauli yake kusema Watanzania waendelee kununua tiketi kwa fujo,
Mimi viongozi wa mpira wa Tanzania nawajua. Hawa Simba washamleta Manzoki, wakawaaminisha mashabiki wao Manzoki tumemsajili, walimsajili.
kwamba Simba
Waache janja janja. Wao wameshatuambia kwamba tusubiri mpaka fainali ya kwanza, si ndio?
of course.
Itakapokuwa imemalizika watatupa taarifa. Iweje msemaji anawaambia Watanzania kwamba watu waendelee kununua tiketi? Ikitokea mechi inaenda kuchezwa Zanzibar, dhulma.
Kauli yake inaweza ikatuaminisha kwamba mechi ni Benjamin Mkapa.
Nimesema viongozi wa mpira wa hivi vitimu usiwaamini kwa asilimia zote. Kuna viongozi walishatuhakikishia kwamba mwezi wa 6 uwanja unajengwa. Kuna viongozi walituhakikishia kwamba pesa mlizozikuza tunaochangisha pesa tukajenge uwanja, walijenga. Si ndio vilabu vyetu Yanga na Simba? Mimi naamini na mimi naomba Simba kuanzia management yao, kuanzia wachezaji wao na technical staff na mashabiki, wa focus kwenye mchezo wa Jumamosi.
Bana Dosa, tumalizie kwa swali la mwisho, tuendelee kuzungumzia mchezo wenyewe. Simba anaingiaje dhidi ya RS Berkane? Bana, Watanzania na wana Dar es Salaam wengi tunataka kuandika miongoni mwa historia ambayo Simba alicheza fainali ya mwisho Benjamin Mkapa tarehe 25 Mei 2025. Huenda ikawa ni historia watu wengi wanataka kuishuhudia pale Benjamin Mkapa. Mimi na wewe tunatamani mechi ichezwe Benjamin Mkapa. Dosa, hembu tuelezee furaha yako kwa namna ambavyo utasilika, matamanio yako mechi ikichezwa pale Benjamin Mkapa. Huenda ikawa ni historia kiasi gani kwa upande wako?
Historia moja hapo utakayopata ni watu watakuwa wengi, kwa sababu mimi naamini kwenye huo mchezo Simba watajaa sana uwanjani. Watu mbalimbali watajaa uwanjani, wa Simba, wa Namungo, wa Azam
Wa Young Africans.
na timu nyingine watajaa uwanjani.
Young Africans watakuwepo, lakini
Mimi nitakuwepo uwanjani.
na Young Africans watakuwepo.
Sasa mimi nikiwepo uwanjani inatosha kuwakilisha mashabiki wa Yanga, inatosha.
Ndio, pengine itakuwa ni historia kubwa sana kwa namna ambavyo Tanzania tunaenda kuandika kama fainali ya pili itachezewa pale Benjamin.
Na sio historia ya Simba tu. Hii ni historia kwa taifa. Na hii itakuwa ni zawadi kwa rais wa nchi. Lakini niwaombe sana wana Simba. Niwaombe sana wana Simba, uongozi wa Simba. Kama ikitokea Mungu amewabariki mnachukua ubingwa, basi kuna haja kuitafuta familia ya mheshimiwa hayati Magufuli, watoto wake kuja kuwakabidhi ile kombe.
Wai hayati watoto wa Magufuli.
Kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa na maono,
Kauli yake ile
aliwapa nguvu watu wa Simba.
kusema kwamba
Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kubeba ubingwa wa Afrika.
kauli ya hayati Magufuli huenda Simba akaitimiza tarehe 25.
Na ndio maana nimeomba kama itawapendeza uongozi wa Simba, kama wakifanikiwa kuchukua ubingwa wa Afrika, Simba wana haki, Simba wana sababu ya kuitafuta familia ya Mheshimiwa Magufuli kuja kuwakabidhi lile kombe.
Ni kwa nini hayati alizungumzia Simba na si Young Africans? Kuna kitu ziada alikiona kwa Simba?
Of course, kwa sababu wakati huo anazungumza Simba ilikuwa iko kwenye piki ya kiwango, ilikuwa inacheza vizuri. Kipindi hicho alikuwa Simba ulizwi kuhusu robo finali ya CAF. Kwa hiyo Magufuli akatazama akaona kwamba Simba ina nafasi ya kuchukua ubingwa Sikusema kwamba Simba inachukua ubingwa, nimesema kama ikitokea inachukua ubingwa Sanga, kama ikitokea Simba inachukua ubingwa, Simba ni waombe sana itafute familia ya Mheshimiwa marehemu Magufuli kuja kuwakabidhi lile kombe.
Bana mambo
Yaani baada ya Joshua Mutale SGR Budo kuonyesha kiwango kwenye hizi mechi za karibuni, mimi nakiri wazi kiwango cha Kibu Denis kimeporomoka.
Budo. Kwamba baada ya Budo kuonyesha kiwango kikubwa.
Kiwango cha Kibu Denis kimeporomoka. Kwa hiyo inawezekana mwalimu wa Simba akamtumia Kibu Denis kwa mahitaji mengine zaidi, mfano kulinda. Sababu mmoja mchezaji ambaye ana sifa ya kukaba, basi Kibu Denis yupo. Lakini mchezaji ambaye hivi sasa ana experience ya kushambulia, ana spirit ya kushambulia, si ndio? Ana hatari ya kushambulia, basi uweze ukamwacha Joshua Mutale Budo SGR. Tulimbeza kwa wakati ule ambao alikuwa yuko sawa, lakini hivi sasa kama Watanzania tunapaswa kumuimba kwa sababu hivi sasa yuko sawa. Ndugu zangu wa Sanga, niwashukuru sana, tumezungumza
Bana tumalizie, tumezungumza mengi sana kimichezo Dosa, asilimia mnyama zipoje kesho? Tunavyoweka asilimia pale mezani, mnyama yupo na asilimia ngapi?
40%,
Kushinda. Sare
30%
Berkane
kushinda, 60% kwa sababu anacheza nyumbani.
60 hazijakaa balance, 60 40 inakuwa
40 na 60 ni 100.
Umeweka 30
Ina maana umeniuliza kwenye kufungwa, si ndio? Kwenye kushinda Simba na 40%.
kwenye kushinda.
Mipango ya Simba anakwenda Morocco kwenda kuzuia idadi kubwa ya magoli. Mipango ya Simba kwenda Morocco anakwenda kuhakikisha anapata angalau sare. Mipango ya Simba sio kushinda Morocco. Mipango ya RS Berkane ni kuhakikisha wanaimaliza mechi pale pale Morocco. Ndugu zangu wa Sanga, nimetoka kwenye changamoto ya kifua, nimetoka kwenye changamoto ya mafua na bado sijakaa sawa sawa. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze sana.
Tuweke nukta.
Wakati mwingine tutakuja kuzungumza.
Leo umeaga wewe kaka?
Asante sana.